Yes, hello. How are you, my people? We are back again all the way from the city of champions. This is Eldoret Sound. Na nimekuja sana. Unajua ukiona mimi Mtembei nimeingia studioni, siwezi ingia peke yangu. Hiyo ni kawaida.
Mhm. Mhm.
Lazima niingie na ile timu tunasema ile timu ni mbaya.
Mbaya.
Na tunasema siku zote kama si ngumu,
Tupe baba. Ehe. Hatutaki.
Hatutaki.
bas sasa tumeingia kabisa. Kumbuka hii ni Cambridge Radio na tunaingia hapa ndani kwa mpigo sana na tutakuwa tukibamba kila mtu hapa, si ndio?
Yeah.
And of course, hey bana, mimi nimefurahi sana kuwaona.
Ai, mimi nimefurahi bwana. Kwa majina wananiita Steven Mwawasi ama ukipenda Super MC 006, ama ukipenda Prince of Peace.
Au sio? With the two, by the way tulisema ni the two.
Na niko na my learned friend hapa.
Learned friend.
Mimi unajua mimi sinanga usemi.
Learned friend. Uh-huh.
Mlishaniambia we Mtembei kaa nyuma pale usikize kwa sababu
Kaa nyuma kwanza.
Tulia.
unajua nyinyi ndo the learned friends.
Mm.
Mimi I am just an
Huyo ni Fero Korik.
ordinary.
Ordinary Korik.
Ordinary.
This is my ordinary colleague.
Just an ordinary colleague.
Yeah.
Lakini jamaa nyinyi huwa mnanitoa kwa hii game sana.
Sana.
Huwa kila time nyinyi mnajiweka nyinyi.
Lakini usijali, wewe tutakufix in, eh?
Si ndio?
Wewe tutakufix in.
Nitaingia. Of course mnajua mimi ni lazima niingie pale ndani.
Mm.
Si ndio?
Eh.
Swale, vipi mzee?
Yes. Mimi niko poa.
Uh-huh.
Nashukuru alhamdulillah. Unajua leo ni siku ya Eid.
Tunafuturu jamani.
Mhm.
Tunafuturu.
Mnafuturu.
Tunafuturu. So mimi nashukuru Mungu ameniwezesha.
Eh.
Unajua huu mwezi wa mfungo umekuwa mgumu sana.
Au sio?
Mhm.
Unapita mahali watu wanakula, yani mpaka wewe mwenyewe unashtuka bana. Lakini tunashukuru japokuwa tumenyeshewa na mvua, lakini nimejitahidi sana kufunga mdomo.
Eh.
Umenikumbusha, unaona hii mwezi watu wamefunga hivi. Kuna siku nimeenda kufanya biashara fulani na jamaa fulani.
Eh.
Wapi mzee?
Mazee, jamaa alikuwa karibu aanguke.
Naam.
Kule unaelewa kule mambo ya kule, unajua coast by the way, unajua si the Muslims wako huko wengi.
Eh. Uh-huh. Eh.
So kule unaenda, those people are very serious, hauwezi kula hiyo time.
Mhm.
So mpaka imebidi nishikilie jamaa nikamwambia bana, hii kazi ni unalipa lakini hey, wacha nikusaidie kwa sababu jamaa alikuwa karibu aanguke bana. But hiyo ni part of life.
Mhm.
So leo tumekuja na tunataka kubonga kidogo.
Mhm. Mhm.
Sana.
Tuongee mambo ambayo ni ya maana sana kwa vijana.
Mhm.
Tunataka tujue kama umegongewa.
Naam.
Sawa. Na nikiongea kugongewa tunaongelea kugongewa nini?
Si mayai.
Si mlango. Ni nini?
Nataka kuongea kuhusu kugongewa mayai.
Kuongea mayai?
Tujue vile unaweza ingia ukagonga mayai my friend.
Oh.
Wacheni akili mbaya tafadhali.
Oh, Hii nayo ni mbaya.
Sitaki akili mbaya kwa hiyo hapa mahali. Tunataka tujue kugonga mayai.
Kugonga mayai.
And of course tunataka tujue pale hata kuuza ile mtumba. By the way, unakumbuka kuna ndio tumepitia hapa town tumeuzia mtu viatu.
By the way, kama tunataka tujue hii mayai inagongwa aje na kugonga aje mayai na iko na challenges gani na solutions, wanasema solutions ni gani?
Inagongwa aje. Of course. Na tujue vile unaweza toka hapa uende uchukue tray ya mayai uilete pale kwa nyumba uichemshe na ukule.
Mhm. Mhm. Bas,
Na si mayai tu.
si mayai.
Kuna mtu wa mtumba pale nje ananiangalia.
Au sio?
Kuna mtu wa hoteli pale nje ananiangalia.
That is amazing. Wow.
Kuna mtu wa omena pale nje ananiangalia.
Omena, wanaita omena.
Sasa leo tunataka tusemeje?
Mm. Naam.
Ule ugumu wa biashara tuumalize
Mm.
Au sio?
Mm.
ili watu washoroke, au vipi?
Tunataka vijana tushuke kwa level yenye unaweza fanya biashara yoyote.
By the way.
Tufike kwa level yenye hakuna kuogopa.
Si ndio?
Mhm.
Vipi unaogopa nini ndugu yangu?
Kwa sababu nasema kila mtu anazaanzisha biashara.
Au sio?
Biashara haina watu specific.
Sasa
Yeah.
Alafu kuna msemo unasema ukiyavulia nguo uyaoge, hata akimwagika chota mengine.
Mhm. Lazima. Mm.
Na kama hakuna mengine.
Kama hakuna mengine tawada baba.
Eh.
Kama hakuna mengine unamwaga ama okay.
Twenzetu hewani.
Wow, that's nice. So tunataka tuongee mambo na vijana kuingia kwa biashara.
Yeah.
Hii maneno ni nini inaitwa vijana kuingia kwa biashara? Mimi Mtembei nimeingia pale.
Mhm.
Niko hapa Voi, nataka kuingia kwa biashara.
Mhm.
Hii ni nini hiyo yenyewe?
Mhm.
Tuielewe.
Wanasema youth and business, eh?
Au sio?
Na youth and business inamaanisha kwamba ni ile kijana ama vijana, haijalishi ni mwanamke,
Au sio?
Tupe baba.
haijalishi ni mwanamume, ni vijana ambao wanajihusisha katika ama kuanzisha biashara kwa namna moja ama nyingine.
Au nyingine, au sio?
Bana, hiyo no, by the way, hiyo nadhani hiyo ndo maana yake ya youth and business. Sijui wewe my learned friend unaichukuliaje kitu kama hiyo?
Unajua kama hujui maana.
Mm.
Kama hujui maana, hujui maana.
Aha.
Learn and friend, and nasikia,
So my learned friend.
Ehe.
But I'm a colleague by the way.
No, I was addressing my learned friend
So
Yes.
and the audience.
Address me, address me.
Okay. So, kama hujui maana, hakikisha unajua maana.
Eh. Ehe.
Sawa sawa, eh?
Lakini unaambia kwamba kama asiyejua maana huwa siku zote haambiwi maana.
Na pia wanarudi tena, wanasema aliyelala usimwamshe, lakini leo mimi nitawaamsha.
Mhm. Mpaka wahenga by the way watashangaa.
Nasema acha tuwashangaze wahenga washangae.
Mm. Eh, washangae.
Si ndio?
Unaona, youth and business.
Mhm.
Youth ni mtu mwenye yuko na miaka 18 mpaka 35.
Mhm. Mhm.
So youth and business, vijana wamejitosa kwenye ulingo wa biashara.
Si kujitosha.
Naam.
No, kujitosa ndani ya
Kujitosa.
Kujitosa.
ulingo wa biashara. That is
Naam.
Wow, that's amazing.
youth and business.
Aha.
Hiyo ndio maana halisi. Yeah.
Sasa
Lakini unaweza fikiri kwamba huyo lazima kijana akuwe umri wa 18. Kwa nini akuwe umri wa 18?
Huyo ni kijana.
Mhm.
Kijana ni mtu mwenye kitambulisho. Although kuna wengine wanatafsiri kijana kama mwanaume ama pengine kama mtoto mvulana, lakini kijana anaanza 18 mpaka 35.
Mhm. Nimekuuliza kwa nini mtu unafikiri kwa nini aanze kuanza biashara akiwa katika umri wa 18 na si chini ya umri wa 18?
Mimi by the way, unaona mimi kulingana na mimi vile naelewa.
Mhm. Ehe. Ehe.
By the way, juzi nimekuwa pale kwa mtandao nikiangalia kijana ameenda akaajiriwa kazi.
Ehe.
Ehe.
By the way, unajua Gen Z wana resign in a very dramatic manner.
Mhm.
Gen Z ukimpea kazi, wewe kama ni millennial, wanajiita millennial ama hao watu
Leta baba. Milele nini?
Milele.
we you are too learning friends. Mkuwe na heshima bana.
Ah.
Mkuwe na heshima. Yeah, wanaitwa millennials.
Eh.
Ehe.
Sijui kama ni that is the correct one.
Millennials.
Lakini Gen Z huwa wana resign in a very dramatic way.
Mhm. Mhm.
Utapata asubuhi we ni boss amekuandikia ka short message
Mhm.
Mhm.
na hutawahi muona kwa hiyo ofisi tena.
Ah ah.
Anakwambia mimi nimechoka, hata kama hiyo salary unataka unilipe hiyo ya next month sitaki.
Mhm. Eh, kaa nayo.
Ama kama hata nilikuwa nimekufanyia kazi na hujanilipa sitaki.
Enda uze uji nayo.
Unaona? So hiyo unaona vijana wengi by the way wanataka kuwa independent.
Mhm. Mhm.
Hey, ukinishautia wewe you can't control high. Eh? Unaona?
Ehe.
What kind of confusion is this? Nakumbuka nilikumbuka Raila bwana.
Mm.
Wacha Mungu aendelee kuilaza roho yake mahali pema peponi.
So au sio Joey?
Mm.
Eh.
Joey.
That's amazing.
Acha Mungu afanye kazi yake,
Unaona? So
Eh.
wangwana.
vijana wengi wanasema don't control I.
Mm. Don't control I.
Sasa hapo ndo tunaingia kwa ile point ya independence.
Anasema shindwe. Hakuna.
Hatuwezi kwenda namna hiyo. Utangojea.
Nyamaza kwanza mamu.
Wewe utafute time tuende kule Kisii tukaangalie Mamu alikuwa anataka kusema nini.
By the way, sijaijua mamu alikuwa na point by the way.
Alikuwa na point eh?
Kwa sababu mimi nilisikia ameuawa.
Na yule wa diploma.
Hata wangu alipata diploma.
Yeah, by the way, yule jamaa mwenye alimpiga yule jamaa anafaa ashikwe na afunguliwe mashtaka.
Ehe. Ehe.
Unaweza aje nipiga mbele ya kamera?
How comes?
Hmm? Hata wangu alifanya diploma, alipigwa tu kofi, afu akaenda.
Alifaa apatiwe. Alifaa apatiwe time. Unaona? Sasa hiyo point ndio ninakuja kusema
Ehe, ehe. Eh.
Mhm.
vijana wanataka kitu inaitwa independence.
Mhm. Mhm.
Mm.
Kijana ni yule mtu hataki umcontrol.
Mhm.
Hata mimi sitaki.
Hautaki kucontroliwa na kijana?
Ah, unanicontrol aje?
Lakini lazima ukontroliwe kwa sababu kuna vitu ambazo hujui na lazima
Ona unanisangaza.
Sikia.
uambiwe.
Sasa si uniaddress pole pole. How comes unaniandikia barua alafu na publish kwenye nani?
Unajua kuna vitu zingine za ujinga unafaa kushautiwa na ndio ikuingie akilini.
Kwenye notice board. Ah ah.
Lakini bro, si dunia hii.
Kwa sababu unajua nikikubeba beba kama mayai, utaona kama unadekezwa sana, hautaijua.
Sasa by the way, hata watoto hawachapi shule. Sasa mimi ndio utakuja kuniaddress kwa kazi.
Eh.
By the way,
Anyway, oh, okay.
Usini address kwa nini uniajiri na unanijua mimi na si uliona kuna qualifications zote niko nazo?
Hapo ndio point inakujia ile ya independence.
Ehe.
Unaona? Hiyo ndio nimekuwa nikipush through independence.
Independence. Mhm. Mhm.
Vijana wanataka kuwa independent.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
That is one important ya kuanzisha biashara na kuingia katika zile biashara.
Mhm. Mhm.
Sijui sasa nyinyi mnaonelea vipi, umuhimu ni gani wa vijana muingie kwa biashara?
Mhm.
Umuhimu ni
Unajua katika biashara, ukiingia katika biashara by the way unajitenga na mambo mengi sana.
True.
Katika kwanza katika mambo ya dunia. Wakisema mambo ya dunia ni maybe vijana wanajihusisha katika madawa za kulevya ama maybe wanajihusisha na kuingia katika watu ambao wanaharibu future yao.
Ehe.
Mhm.
So mi naonelea kwamba kijana ama faida ya kijana kuingia katika biashara, kwa sababu naangalia kile kijana anakuwa busy kila time.
Kweli. Naam.
Akifungua biashara asubuhi, anakuja kutoka jioni.
Mhm. Mhm.
Hapo unajua hata akishafika kwa nyumba labda maybe anaingia online, hatapata ile time ya kujiengage katika mambo ambayo yasiyohusisha ama mambo ambayo ni mabaya, na hiyo ambayo itaweza kumkasirisha Mungu.
Kweli. Mm. Mm. Mm.
So vijana wakiweza kuingia katika biashara, by the way, ni vizuri sana.
Mm.
Nikwambia maybe kama Mhm, mhm,
Lakini wacha nikwambie, mimi naonaga ni kama nikiingia pale kwa biashara, hebu jaribu kuimagine sasa, ndo uko na wateja, unatumia, unaambiwa babe iko sawa njoo.
mhm, mhm, mhm. Sasa hiyo ndo mambo tunakataa.
Unatoka unaenda ama huwa point
But by the way, like you have to unaangalia
Mm.
unaangalia time.
Mm.
So unafaa ukuwe na mikakati, ukuwe na standards zako.
Mhm.
Mm.
Kumbuka hii ni biashara na huyo mtu hakukusupport kwa kuingia katika hiyo biashara,
Mhm.
Sasa ngoja wewe mamu.
ama hakuna kitu unasema aje?
Watifu sasa huyo mtu mwenye anakuita yeye ndo alikusupport na hiyo business.
Sasa yeye anafaa ajue hii ni biashara.
Sasa kumbuka mama, kuna fomu yenye huwezi ruka.
Ah, ah.
Unanielewa?
Aha.
Uko pale ni saa to.
Mhm.
Unapigiwa simu.
Mhm.
Babe, mambo iko sawa, njoo twende.
Hapo inakuwa ngumu kidogo, inakuwa ngumu kidogo.
Inakuwaje ndugu yangu?
Lakini mimi nasema
Mm? Mm?
But unajua ina depend, kuna hii kitu inaitwa matters of urgency.
ehe, ehe.
Ina depend unaniitia nini ama malengo yako ya kuniita ni gani?
Mhm. Sasa hiyo eh.
Unataka tuende tukutane mahali huwa tunakutana kila siku?
Unataka proforma.
Na kama ndio siku ya kwanza eh.
Ah, ah, ah. Siku ya kwanza anafaa elewe mimi niko katika biashara.
Eh.
Si kuna siku ingine tunaweza panga siku ingine tukafanya hiyo mambo unataka, ama tukaongea hiyo, ama tuongelee basi kwa simu.
Hiyo sasa ikifika hiyo point sidhani kama naweza toboa. Hiyo
Unafaa kumwambia bwana, mimi niko kwa biashara, hakuna kitu naweza fanya ama hakuna kitu maybe nimekwambia kuna matters of urgency, tunakuja kufanya nini?
sidhani kama yeah. Mhm. Mhm.
Sawa eh? Kama kuna kitu important sawa, naweza toka nikaacha biashara na nitaangalia hii biashara nafunga na ni kwa muda gani.
Mhm.
Huwezi anza kufunga biashara kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Steve, mbona ile siku nilikuita tuende kazi na ukaitwa ukaenda huko na ukaniacha nikiwa ani.
Hmm? Wapi? Nilikuwa wapi?
Ah ah, we Steve, ah ah, we.
Nilikuwa wapi? Nilikuwa wapi? Kwani
Mwache hayo maneno.
Ah ah.
ndio nimekuambia unafaa uelewe kuna kitu inaitwa matters of urgency.
Ilikuwa urgent eh?
Ilikuwa urgent.
Wow.
So ilibidi nitoke nilikuwa
Sasa
Mhm.
nikaenda hapo mali.
Mhm.
Eh.
okay, ndio sasa ndio nimegundua.
Aha.
Wajua kila mtu ana msimamo wake.
Mhm.
Kweli.
Unaona?
Mhm.
Alafu pia kuna kitu kinaitwa innovation.
Mhm.
Mhm.
Unaona? Innovation, vijana wengi wanaingia kwenye business kwa sababu ya hivyo.
Mm. Mhm.
Mhm.
Unapata sasa umeketi umefikiria idea, hii idea yangu mimi nitaifanyaje? Okay, mimi naweza kutengeneza nani fridge.
Mhm. Mhm.
Nimetengeneza fridge mara kwanza, nimetengeneza mara pili,
Mm.
Mhm.
Mm.
mara tatu. Si lazima taingia kwenye business. Mimi sitaweza kutengeneza fridge langu alafu libaki pale nyumbani, kwani ni video game?
Mm.
Si nitatafuta mtu nimuuzie.
Mhm. Mhm.
Kweli.
So si nimeingia kwenye business. So vitu kama hivyo vinafanya mpaka vijana waingie kwenye business.
Mhm.
Although sasa watu wengi hawajui kwamba kile kitu kidogo chenye unakifikiria hiyo ni business yako.
Eh, mm. By the way, unaweza kuwa hata fundi wa kutengeneza mwavuli.
Mhm.
Unajua miavuli huvunjika sana.
Eh.
Sana.
Sana. Kwanza huu msimu wa mvua huu.
Especially wakati, si ndio?
Lakini huku sijaiona mtu ana mwavuli.
Eh.
Ah ah. Unajua mtu na mwavuli.
Sijaona mtu mwenye mwavuli.
Ushasikia ile nyimbo ya Jemele inasema unakuwa mwamvuli.
Unless mwavuli uko kwenye roho.
Sasa
Mhm.
Ah.
nafikiri hiyo ndio inakuwa applied huku.
Ama by the way, mimi niko na kiburi hata siwezi kimbia kukinyesha.
Eh.
Mimi ati mwanaume mzima kumeanza kunyesha nikimbie?
Eh.
Au uongo. Wacha ninyeshewe nifike kwa nyumba.
Sasa ukinyeshewa ukibebwa na mvua ama ukibebwa na maji utakuwaje?
Wacha nifike kwa nyumba. Sasa
Utaambia watu nini?
Wewe umenyeshwa mara ngapi?
angalia, by the way. Ah ah.
Sijainyeshewa. Unanyeshewa aje?
Hey.
Unanyeshewa aje? Kwa inakuwa ngumu kidogo.
Sasa unaona mimi hata kitu imenishangaza.
Eh.
Ehe.
By the way, nimeona kule Nairobi mtu ako na gari inaitwa Noah na anabebwa na plants.
Mm.
Ah ah.
Si wamejenga tu safina.
Hiyo ilikuwa ni safina. Ilikuwa ni safina.
Wangejenga safina na hiyo gari.
Yeah, wanajenga safina, safari inaendelea.
So unaona paka hizi floods.
Eh.
Hizi floods, by the way, kuna watu wameangalia in positive manner.
Mhm.
Eh.
Kuna mtu yuko pale, alikuwa pale Nairobi, ye kazi yake alikuwa anabeba mtu kwa mgongo.
By the way,
Unaona hiyo ni nani? Hiyo ni creativity mtu ametengeneza.
hiyo mvua ilisaidia watu wengi.
Si kuna watu hata
Juu sasa ulikuwa unafikiria ama ulikuwa unaomba Mungu akupee gari.
Mhm.
Alafu gari imebeba away from kule inaleta mpaka kwa mlango wako.
Na unashinda kuendesha.
Wewe ni kutoka tu na kuingia kwa gari na kwenda.
Eh.
Si umepata gari?
Eh.
Unaamka asubuhi unasema maombi yalijibiwa.
Eh.
Si kuna watu walikuwa wanavusha hata watu na mikokoteni.
Yeah.
Yeah. By the way, I think tutachukua boat moja tupeleke Nairobi.
Mm. Mhm.
Ikue ama tukue divers.
Tukaanzishe biashara. Eh.
Lakini sahii hiyo county
Wewe una dive.
Wewe si ulienda Mombasa juzi ukashindwa
wana mipango.
Ah, mimi naogelea ndugu yangu.
kuogelea we. Si huku unarukaruka kama chura.
Ni eti sipendi kuogelea kama watu wako hapo karibu.
Ah.
Unaona?
Sasa hiyo kwani diver, maana ya diver ni nini?
Mm.
Ni yule wa kudive.
Kwa nini ukuwe na uoga mbele ya watu?
Hebu siku moja ingia pale feri njirushe uone ama sitakuchomoa. Na kuchomoa pale ndani.
Wewe ndio ulikuwa unanivuta vuta, wewe acha kusongea hapo, acha kusongea.
Kwanza kama kuna mtu ni muoga wa feri, ni Mtembei.
Ah ah.
Mtembei tulikuwa tukishaingia anafunga macho.
Jamani, mimi kitu naogopa tu ni lift.
Lift.
Unaona pale ukiingia unafanya hivi. Una feel ni kama unaenda mbinguni. Unaona? Ile inakupea direction mpya. By the way, tunataka tujue ni biashara kama zipi mavijana wanaweza ingia kufanya. Unaona? Kuna vijana wengine wako hapa nje, hujui unaingia kufanya biashara gani. Hujui utaanza vipi. Ni biashara kama gani unaonelea kijana anaweza ingia kufanya?
Mi naona hakuna biashara mtu anaweza anza biashara yoyote. Kwa sababu wanasema ukiuza mayai ni kuna faida ndogo, ama ukiuza mayai iko na challenges mingi. By the way, hakuna kitu huwa kinakosa challenges.
Ni kweli, kweli.
Ile amount yenye uko nayo ndogo, hii ya 200, unaweza nunua crate nusu ya mayai na ukaanzisha mayai, ukaanzisha kununua mayai, kuanza kuuza mayai.
Kweli.
Na hiyo ile ina depend sasa wewe malengo yako ni gani.
Ni gani unataka kuachieve nini?
Yale ile crate nusu ya mayai, hiyo hiyo ndio itakupandisha mpaka unakuwa juu.
Unaona?
Sana.
Kwa sababu ukiona mwenye ako na mall sahi, alianza hapo hapo chini. Mtu huwa anaanzia from the scratch mpaka anafika mahali.
Kweli. Kwenda juu. By the way, mimi unaona kwa hii business na kwa hii life nimekuja kulearn kitu moja. Kuna jamaa kama mnaangalia mko sensitive sana pale kwa social media, kuna mtu anaitwa Khalif Kairo. By the way, sasa nimeona Khalif Kairo juzi alifanyiwa auctioning hata ile gari yake.
Amekulipa pesa advertisement, tunaona kama unamuadvertise.
Inaitwa sijui Porsche Cayenne sijui what. Unaona?
Eh?
Like ni mtu mwenye ameona mambo mengi pale kwa business, amekuwa akiuza, ni pilot, ameona mambo mengi.
Oh.
Unaona, so watu kama wale wanaweza kuwa role models kwa vijana. You don't give up. Ikienda imeenda, ikianguka imeanguka, unaanza tena.
Ikienda imeenda.
Lakini mnajua hata hizi simu, hii simu inaweza kuwa biashara mtu hii. Hii simu.
Kivipi sasa simu ndugu yangu?
Bro, do you know kwamba content inalipa?
Content inalipa.
Content inalipa.
Lakini kuna mwenye mtu huwa ako shy, mtu huwa ako
Content creation.
Shida
shy. Kuna mtu mwenye ako shy.
ni kwamba hiyo shyness yako ni kwamba hauko serious. How comes wewe unataka kufanya content na wewe mwenyewe uko shy?
Hauko serious.
Si utafute mtu wa kudirect. Utafute mbinu ya kwamba mimi hii simu itanifaidi. Alafu hii simu pia kuna internet services. Internet services. Hii simu mtu anaweza kutengeneza posters na mtu akafanya nini? Akalipwa. Unaweza kushoot video tu ndogo ndogo, mtandao unalipa, Facebook inalipa. Unaona?
Mimi nilipost hakuna watu walikuwa wanacomment.
Sasa the problem is
Unapost watu hawa comment, huwa inauma bana.
the problem is kuna boosting of content. Sasa wewe hutaki kuinvest, how comes wewe itakufaidi? Lipa wale watu. AI, lipa AI 150. By miezi kama mitatu hivi, ile kitu yako itakuwa ishapanda, followers watakuwa washapanda, pesa utakuwa unapata pesa, lakini acheni kuogopa kuinvest bana. Hey.
Mimi ile siku nitaanza kulipwa, sijui nitawapeleka wapi.
Hata usinipeleke popote.
Sasa huyo anataka tupeleke Sayuni.
Nipeleke nani? Ah ah, mimi
Baadaye unaweza kuwa uko na mtu na unajua hata anakuwazia nini. Anasema leo nikipata tu pesa, jamaa wote nawamaliza.
Ah ah, sasa ndugu zangu, mbona lakini huwa mnani accuse?
Kuna kitu inaitwa nyota, my friend. Kuna kitu inaitwa nyota. Nyota unaweza nunua nyota kwa kuua wenzako na upate umaarufu.
By the way, kama
Sasa hatukuna venye unaweza sema eti ukipata pesa. Unaweza kuwa labda unapanga kutupeleka Sayuni.
inawezekana inawezekana ni kueliminate. Kama nitakueliminate nitajirike ni sawa.
Lakini mimi sitakuacha na amani.
By the way,
Sasa hiyo sikutishii na kuambia ukweli.
Wow.
unaona, by the way ushai notice kwamba kijana akishoot tu hivi, akipata umaarufu ama akipata pesa akiwa tajiri, the first thing yenye mtu atafikiria, yeye kazi yake ataona, ai, huyu jamaa ametumia mbinu mbaya. Kuna kitu kinaitwa forex, nisifafanue, lakini sasa wengi wanatumia sawa ni biashara, lakini ile biashara ingine tofauti.
Kumbuka forex pia ni biashara.
Sijapenda by the way.
Hujapenda.
Mimi sahii
Ba, inalingana na unaongelelea forex gani ndugu yangu.
sawa. Unaona hii forex iko mara mbili, lakini mimi nitaongelea hii forex ingine ya huku kwenye mtandao.
Ya,
Unaona?
Kama hiyo ni sawa.
If you know, you know by the way. Forex ziko aina mbili. Kuna ya trading, alafu kuna ile ingine ya kinyasa.
Kinyasa.
Oh.
So mtu sahi hata we Steve enda kwenu. Sahi ukitoka hapa enda kwenu, uwe umetajirika. Kama wewe kama hautasingiziwa Illuminati utaambiwa huyu jamaa anafanya nini? Anafanya forex.
But hizo zina apply kwa washamba, watu ni washamba.
That is very bad. That is very bad.
Wacha nikwambie, kuna different ways za kumake money hapa na kuomoka. Unaona, society inafaa ifike place yenye ina accept mtu akiomoka ni handwork.
Sasa shida ni hawana ile general knowledge ya Ya kuonyesha kwamba mtu amefight. Unaona? Haswa sisi wengine wenye huwa tunatoka nyumbani tunasema wacha sisi twende mjini tukafight. Wengi sana huwa yaani wanalaumiwa, wanasemekana kwamba hii si halali. Lakini mimi chenye nitasema kwa hiyo community, tusikuwe hivyo jamaa.
By the way, ndio challenges kubwa vijana wanapitia kwa sababu inamkufisha moyo.
Kuna hard work.
Kwa sababu mtu anakuambia
By the way, wacha niseme kuna lot watu wanapitia hapa nje, vijana wanapitia maisha mengi mpaka unasikia ni kama mpaka maisha ya kama yasongi bana. Lakini ni part of life.
Ni part of life, yeah.
Nyinyi msi give up. Sawa?
Hakuna ku give up by the way.
Sitaki kuona watu wame give up huku ni kupigana na kupigana mpaka inakuwa.
Unajua kama tungekuwa tume give up by the way, hatungewahi kutana.
Yeah. Si ndio?
Kama tungekuwa tume give up, kijana mwenye ako pale nje, kama maybe unafanya kitu by the way, usi give up. Kila kitu unaanzia, juu huwa inaambiwa kwamba kitu kingine lazima kiishe ndio kingine kianze.
Wow.
Sasa ule maybe mali umetoka, lazima umalizie, kuna kitu hapo katikati. Maybe wale marafiki zako lazima uachane nao ndio uanzishe
Angalia, tumeongea ku give up nikakumbuka Steve anatembea na kamba. Nikaona ziko katika hali ya hatari. Nikaona ziko katika tulisema angaliwe
By the way, ile kamba ile huwa amjui ile meaning ya kamba bwana.
ile kamba, ndugu ya
Ile kamba ni ya nini ndugu yangu?
Ile kamba ni ya kunivuta nikigive up. Sasa inanivuruta, inanivuruta. So unaona nikienda nikiingia kwa shimo, si inanivuruta, si kujinyonga.
Bora isikuwe ya kujinyonga. Isikuwe ya kujinyonga.
Si kujinyonga.
Baadaye napenda siku moja mliwahi ambiwa nimepata Mtembei mahali mkatumana. Mkasema endeni muone kama huyo mtu alienda kujinyonga. Lakini
Huyu jamaa nilimtafuta kwa mikono yangu mimi mwenyewe, nikahakikisha yuko safe. How comes utendaje wewe peke yako mlimani na si tabia yako?
Mimi nilikuwa na mlima nilikuwa naenda kuomba.
Kuna mlima wa maombi Voi? Hapana.
Hakuna mlima wote, hakuna.
Alafu unajua kule kwa milima kuna fomu.
Alafu ilikuwa ni shamba la bibi.
Kule huwezi enda peke yako urudi peke yako.
Basi ulikuwa na bahati sana hiyo siku.
Uliza Masha anajua. Wow, that's amazing. Nimefurahishwa sana na nyinyi vile mmebonga.
By the way, yeah.
Yeah.
By the way, kuna most vijana wanapitia challenges mingi sana.
Mnafanya kazi fiti. Kuna mambo mengi ambayo vijana wanapitia hapa nje.
Wanapitia sana.
And that amazing. Wow. Mimi naonelea wacha tuendelee kutia vijana moyo. Wacha tuendelee kubonga.
Yeah.
Next time I think tutakuja tukua tuko full kabisa. Tutakuja tukua tumejipanga kabisa, kila kitu kitakuwa kiko shwari. But in the meantime, tupatane next time. Kabish kabish. Steve?
Yeah, mimi nimefurahia sana by the way. Wanaita Steven alafu na pause Mwasi. Ama ukipenda the Super MC 006 Prince of Peace.
Sale?
Kabish.
Okay, they call me Swale Amis.
Unajua unaweza kufa. Unaweza kuwa mtu bwana.
Mimi kama si ngumu sitaki.
Sasa kama unajua kuna mtu kuna pressure, utamuua bwana.
Acha tu.
Roho inaweza kuwa imetoka bwana.
Yeah, huyo atapata kifua kikuu akiendelea. But in the meantime tunamalizia hapo, tunataka tufike pale tufuturu.
Yeah.
Tuko na Swale hapa anatupeleka anatufuturisha, alafu tutapatana next time.
Kabish.
Yeah.
Imekuwa amazing sana. Thank you so much for watching. This is Cambridge Media and my name is Mtembei Koronya. Thank you for your time.
Kama si ngumu tutaki.
Hatutaki ndugu yangu.
Hatutaki. Kabish.
Salamu.
Kabisa.